Na 2017 hii maoni yangu ndio ilipiga kura na URP, pia ikarudi ikapiga na Jubilee. Sasa leo najua mtapiga na Kenya Kwanza. Sasa ile italeta mabadiliko katika taifa letu la Kenya ni kwa sababu leo 2022 tarehe 9 najua hii Bungoma yote inaenda kupiga kura na Kenya Kwanza. Nataka niambie ndugu yangu Didmus ya kwamba ukisikia ukivamiwa na watu kama Tinga, siasa imekuja juu. Unajua wale watu hawana agenda, hawajui bottom up, hawajui maneno ya pesa. Kazi yao wakisimama tu kila mahali ni kusema Didmus Sudi, William Ruto, sijui nani, sijui Wetangula, sijui nani. Mimi nataka niwaambie safari hii ile blocks tuko naye katika taifa la Kenya ni block moja ya kuhakikisha kwamba wale wabwenyenye wametuenjoy kwa muda mrefu. Hata huyo Tinga, mimi nashangaa na Tinga sana. Tinga alikuwa anaita Uhuru Kenyatta mlevi. Uhuru Kenyatta alikuwa anaita Tinga sijui wazimu. Sijui Tinga alipona lini, aliwacha uchawi lini, na sijui Uhuru Kenyatta pia aliwacha pombe lini. Hiyo ndio maswali tu mimi nashangaa kwa hii dunia, kwa sababu mkiona vile wanasukuma huyo mzee, hawamsukumi kwa sababu wanataka waongoze, wanamsukuma ndio protect mali ya Uhuru Kenyatta na familia yake. Na tunataka tuwaambie ndugu zangu, siku yenu imefika mwisho.